Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule YouTube ka subscribe, like, comment, share, lakini kwa mambo mazuri yanayohusu masuala mazima ya michezo, sambaza linki hii ili kusudi wajanja tuwe wengi hapa mjini. Kwa ufupi tuko live Maswa Digital TV. Sawa, hajaishia hapo Pindi Chana, akatoa wito sasa kwa vilabu ambavyo vinatumia huo uwanja.
Hakikisheni mnazingatia matunzo na kulinda miundombinu mtakapokuwa mnatumia uwanja huu ili uendelee kutumika kwa muda mrefu ukiwa vizuri. Washabiki wetu wanakuwa na furaha, na furaha ikizidi, anakuwa overexcited. Anakwambia umeona pale ile goli, umeelewa? Hapo anachukua na kiti kidogo anarusha. Hapo yani anataka kuonyesha jamii furaha iliyozidi. Sasa ile furaha lazima tuwe na uwezo wa kuihimili. Sio unachukua kiti umesimama juu ya kiti, viti ni vya kukalia. Hata furaha ikizidi unakalia. Na unapofungwa pia na masikitiko na yenyewe yakizidi ujue jinsi ya kuyaratibu. Unapita kwenye njia, usikanyage vitu unasema mimi ngoja nitoke zangu. Kwa jukumu la kulinda uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni wetu sote wa Tanzania. Tunapotumia lazima tuwe na uwezo wa kuutunza, wa kuulinda uwanja huu ili uweze kutumika kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Sawa, wito huo wa kutunza uwanja wa Benjamin Mkapa, unasemaje wewe mfuga kuku?
Of course mfuga kuku, issue ya kutunza uwanja wa Benjamin William Mkapa, Lupaso, kwa uwanja ambao nilikuwa najaribu kufuatia historia yake kwamba umejengwa mwaka 2007 na Rais Benjamin William Mkapa kipindi hicho. Lakini gharama ambazo zilizotumika ni dola milioni 53. Ukija ukipiga kwa pesa ya Kitanzania zaidi ya bilioni 130 hivi kwa pesa ya kipindi hicho. Bilioni 130. Of course ni uwanja ambao pia ni mkubwa, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia moja kati ya viwanja ambavyo kwa Afrika ni bora. Sisi tupo kwenye nafasi zile top 10, yani zile nafasi 10, yani kwa viwanja bora 10 Afrika, sisi Tanzania tupo tunashika nafasi ya 10 kwa uwanja bora barani Afrika. Kwa hiyo issue ya kwenda kuboresha uwanja ni jukumu kwanza moja nzuri sana, lakini issue ya kwenda kuutunza uwanja sio jukumu la timu.
Jukumu la nani?
Timu, kumbuka hizi timu zenyewe, kumbuka hizi timu Simba, sikiliza, kumbuka hizi timu Simba na Yanga, timu zingine zinacheza, zikicheza kuna mapato ambayo yanaingia moja kwa moja kwenye uwanja.
Wanaoharibu kina nani?
Mfano mzuri, angalia kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga, pesa ambayo iliingia kwenye matumizi ya uwanja ilikuwa ni milioni 46 ndio ambazo zinaingia kwenye uwanja moja kwa moja. Kwa hiyo issue ya kutunza uwanja sio ya Simba na Yanga au kwenye vilabu ambavyo vinavyotumia uwanja wa Mkapa. Hiyo inabakia ni jukumu la serikali kama serikali, kwa sababu serikali, Simba na Yanga pale wakicheza kuna pesa ambayo inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa uwanja. Kwa hiyo ile pesa ndio jukumu yake kuweza kufanyaje, kuweza kukarabati ule uwanja. Lakini kwenye issue ya matumizi unaweza kusema kwamba labda Simba na Yanga au timu zingine ambazo wanatumia uwanja wa Mkapa waweze kutumia vizuri. Uwanja wanaotumia kama kwa matumizi ya mpira wa miguu, hawatumii matumizi nje ya mpira wa miguu. Kwa hiyo issue ya ukarabati na kutunza uwanja inabakia ni jukumu la meneja wa uwanja, mkurugenzi wa uwanja, wizara husika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Hizi timu zinazocheza pale hawachezeki bure bure, hao wanalipaga pesa ambayo inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa nini? Kwenye mfuko wa uwanja husika. Kwa hiyo hiyo pesa ndio ambayo inatumika kuweza kukarabati masuala kadhaa. Lakini kama ingekuwa ni bure kwamba wanapewa bure kuchezea, of course kweli ingekuwa ni jukumu moja kwa moja la timu husika hizi Simba na Yanga, timu zingine ambazo wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa hivi hii jukumu sio la kwao kutunza uwanja, jukumu hili linarudi moja kwa moja kwa meneja wa uwanja, kwa sababu Simba na Yanga ule uwanja wanaotumia, mwisho wa siku mapato yanaingia kwenye uwanja, lakini kuna mengine ambayo yanaingia moja kwa moja serikalini. Kwa hiyo sasa hii ni jukumu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa uwanja wa Benjamin Mkapa.